Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-karim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia nambari 8 katika surati Al-Insan. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi, na wanalisha watu chakula pamoja na kukipenda kwake chakula hicho. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan, na uwalisha maskini chakula pamoja na kukipenda kwake. Wayatiman, na yatima, wa asira, na teka aliotekwa katika vita. Innama nut'imukum liwajhi llah, Allah anasema hakika si nyinginelo, anawanukuu watu wema wale, hakika si nyinginelo, nut'imukum liwajhi llah, tunawalisheni kwa kutafuta uso wa Allah. La nuridu minkum jazaan, hatutaki kutoka kwenu malipo, wala shukura, wala shukurani. Inna nakhafu min rabbina, hakika sisi tunamwogopa Mola wetu mlezi, tunaiogopa kwa Mola wetu mlezi, yauman abusan, siku ngumu, kamtarira, ambayo ni nzito. Maneno haya yanasemwa na watu wema ambao Allah amewataja huko nyuma, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ni watu wema ambao Allah tabaraka wa taala atawalipa kwa wema waliofanya duniani kwa kuwaingiza katika mabustani, mabustani ambayo yana kila aina ya neema, yana kila aina ya kheri walioandaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo miongoni mwa wema waliotenda duniani ni kule kulisha maskini chakula, kuwalisha mayatima, kuwalisha wale walioangukia kwenye mateka, na wanalisha pamoja na wao kuhitajia hicho chakula. Maana yake ni kama alivyosema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawatanguliza wenzao katika uhitaji pamoja na wao wenyewe wanahitaji ya kitu hicho. Sio kwamba anotoa yeye ametosheka na mahitaji ya kile anachokitoa.
Hapana, lakini watu wanatoa kwa sababu ya kutarajia kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana eh? Na wenye kutoa kwa hivyo ndio wale ambao Allah tabaraka wa taala ataeleza mbele ya aya hizi malipo yao yatakuwa ni nini. Kwa hiyo Allah anasema wanatoa au wanalisha chakula pamoja na kukihitajia hicho chakula au pamoja na kukipenda hicho chakula, miskinan, wanawalisha chakula hicho maskini, wa yatiman, na yatima, wa asira, na aliokuwa ni teka, huku akisema innama nut'imukum liwajhi llah. Kwa nini tunawalisha? Hakika tunawalisha nyinyi kwa sababu ya uso wa Allah, kutaka radhi za Allah. La nuridu minkum jazaan, sisi hatutaki kwenu nyinyi kulipwa, wala shukuran, wala hatutaki sisi kusifiwa kwamba fulani bwana amenipa hii. Hatutaki sifa kwenu nyinyi wala shukurani za aina yoyote. Inna nakhafu min rabbina yawman abusa, sisi tunaogopea kwa Allah tabaraka wa taala siku nzito, siku ngumu. Abus maana yake ni siku ambayo imekunja uso wake, ni siku ambayo haifurahiki yoyote, ndio maana ya abusa. Imekuja kwa sigha mubalagha. Wasafa Allahu tabaraka wa taala yauma alqiyama bilubus, Allah ameisifu siku hiyo ya Kiyama kwamba ni siku iliyokunja uso wake, lakini haina maana kwamba siku ina uso mpaka ikakunja uso wake, haina maana hiyo. Maana yake kwamba ni siku ngumu, kama vile ambavyo ukimwona mwenzio siku hiyo ameamka uso ameukunja, huwezi kumkaribia kwa chochote. Shabaha Allah yauma alqiyama bilinsani alladhi adatuhu alubus, ameifananisha Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama uzito wake na mtu ambaye kawaida yake ni kukunja uso, kuonyesha ghadhabu zake na hasira zake. Tumeelewana eh? Lakini haimaanishi kwamba siku ina uso mpaka ikaukunja. Kukunja uso ni kinaya ya nini? Ya ghadhabu ya mtu au ya kitu fulani. Ndiyo pale hata bosi wako wafanyakazi wanaosoma mabosi wao, siku akitaka kumpiga mzinga bosi wake, basi aangalia kaamka na uso gani siku hiyo. Ambua leo, leo bosi haingiliki leo. Ukishamwona bosi siku kaamka uso kaukunja, basi hata umwambie jambo jepesi lipi hawezi kukubali. Leo usimfuate bosi bwana, leo achana naye, ngojea siku nitakuonyesha mimi siku gani bosi waweza kwenda mpiga mzinga. Kwa nini bwana? Siwaona uso wake bosi leo umeandika namba 11 hapa kaukunja. Ile ni dalili na ishara kwamba bosi siku ile hayuko vizuri, ana mambo yake ambayo yanamchanganya. Kwa hiyo wewe hata ukamwambia mimi nataka mkopo wa 5,000 atakwambia sina, kwa sababu kichwa chake hakiko vizuri. Lakini kuna siku hiyo bosi akiamka uso wake uko vizuri, basi hata ukitaka 200,000 siku hiyo unaweza ukapata. Ambayo leo mfuate bosi. Leo tokea nimuone bosi asubuhi, naona uso wake leo unaashiria furaha. Ukiingiza umepewa. Allah tabaraka wa taala anaizungumzia siku hiyo kwamba ni yaum abus, siku ambayo ni nzito, haina furaha mtu. Hakuna mtu ambaye atafurahia siku hiyo, kwa sababu kwa waje na furaha siku hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala ameshasema, wassamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, siku ambayo Allah anaisifu kwa ukali. Akaijasifu tena siku hiyo akasema, idha samau infatarat wa idha alkawakibu intatharat. Kumbuka siku mbingu zitakapopasuka pasuka na nyota zitakapopukutika kuanguka chini. Yauman abusan kamtarira, siku nzito.
Siku ambayo itakuwa ni nzito ngumu kwa mtu yoyote, kwa sababu dunia itakuwa sio ile. Allah tabaraka wa taala anasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar, siku ambayo itakapodhihiri mbingu sio ile mbingu watu wanaijua. Siku itakapobadilishwa mbingu ikawa sio ile mbingu ambayo watu wameizoea, mbingu ambayo imesimama imeinuliwa kwenye kimo chake cha kawaida, mbingu ambayo ina nyota, sio mbingu hiyo. Mbingu ambayo ina jua, ina mwezi. Allah anasema sio mbingu hiyo, siku hiyo sio mbingu hiyo ndofahamu. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samaa, na ardhi nayo hivyo hivyo itakapobadilishwa. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Imekuja kwa sifa mbili, kwa sababu katika i'rab wanasema yawman ni maf'ulun bihi mansub, abusan na'tun ala yawman, na'tu au sifatu al-awwal al-ula, sifa ya kwanza ya yawman. Qamtarira ni sifa ya pili ya nini? Yauma. Maana yake hakika sisi tunaogopea kwa Mola wetu mlezi siku ngumu na nzito, siku ngumu na nzito. Kwa kuiogopa siku ngumu na nzito, ndiyo maana walipelekea wakavitoa vyakula vyao kuwalisha kina nani? Miskina wa yatima wa asira. Utakapofikiria siku nzito, ndiyo maana kile chako pamoja wakihitaji pale ndani, lakini utasema pamoja na mimi nahitaji na familia yangu, lakini ngojea niwaangalie wenye shida, tushirikiane naye kwenye neema hii. Hawezi kufanya hivyo isipokuwa yule tu ambaye atakuwa anaifikiria hiyo siku nzito ngumu, siku ya Kiyama, uzito wake ndiyo itamlainisha moyo wake mpaka akatoa chake mfukoni akampa mwenziwe. Lakini ukimwona mtu hana uwezo huo wa kufanya hivyo, basi bado hajafikiria siku nzito kwamba yeye atakuwa kwenye hali gani. Ukimwona mtu hawezi kumlisha maskini, hawezi kumsaidia yatima, wala hawezi kumsaidia mwenye haja, huyo ameghafilika na siku hiyo. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni sana siku hiyo. Allah anasema siku ambayo kila nafsi itarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni sana siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kila nafsi italipwa kwa kile ilichokichuma na wala hawatodhulumiwa. Kwa hiyo ndiyo siku hiyo ambayo watu watarejeshwa kwa Allah, na Allah mwenyewe anasema tuiogope. Ndio wale wema walikuwa wakitoa mali zao na vyakula vyao kuwasaidia maskini pamoja na kuhitaji, kama alivyosema Allah, hakuna anaotoa ambaye ametoa kwa sababu ametosheka, hayupo mtu huyo. Hata awe tajiri wa aina gani, anapotoa sio kwamba amefikia ukomo wa kutosheka, la hasha, bado anahitajia. Lakini mtu anatoa kwa sababu ya kuogopa na kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, agawana na mwenziwe kile kile ambacho bado anakihitajia katika maisha yake. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm, Allah tabaraka wa taala akawalinda hao wenye kutoa pamoja na kuhitajia. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm, Allah akawalinda hao na shari ya siku hiyo nzito na ngumu. Allah akawalinda, ameleta kwa fi'li madhi ala dalalati ala tahaqquqi alwuqu, kwamba ni jambo lisiokuwa na shaka kulindwa na shari na siku hiyo ya Kiyama nzito.
Kwa wale ambao watatoa vyakula, mali kuwasaidia mayatima na maskini. Jambo hili halina shaka, na ndiyo maana ta'birullahi jaa ala fi'li madhi, ndiyo maana Allah ameielezea kwa fi'li madhi kana kwamba limeshatokea jambo hilo la kulindwa wao na nini, na shari ya siku hiyo ya Kiyama, kwa kule kutoa kwao, kusaidia kwao, kujali kwao. Allah amelielezea kwa fi'li madhi kana kwamba tayari limeshapita, maana yake limeshahukumiwa, watalindwa na jambo hilo, halina shaka yule ambaye atasimama katika jambo hili. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah atawakinga wao siku ya Kiyama na shari ya siku hiyo. Ay hamahumullahu wa dafa anhum sharra dhalika alyawm wa shiddata, Allah atawakinga na shari zake na shida na uzito wa siku hiyo. Walaqahum nadhratan wa surura, na Allah tabaraka wa taala atawapa wao nuru ya uso. Nadhra, tumeelewana eh? Nadhratan, atawapa nuru ya uso watu hao, wa surura, na atawapa furaha ya hali ya juu kwa sababu ya kuchukua mali zao pamoja na kuhitajia, wakawapa wenzao wenye kuhitaji. Allah anasema katika aya nyingine, ta'rifu fi wujuhihim, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, utawajua nyuso zao siku hiyo kwa ule mwamwetuko, nuru ya neema. Nyuso zao zitakuwa zina nuru kwa sababu walifanya leo yenye kumpendeza Allah tabaraka wa taala. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah atawakinga wao na shari ya siku hiyo kwa sababu ya yale wanayoyafanya, kulisha maskini. Walaqahum nadratan wa sururan, ay wa a'tahum nadratan fil wajhi wa sururan fil qalbi, Allah atawapa nuru katika uso na furaha katika nyoyo. Nyuso zitatoa nuru na kumwamwetuka, nyoyo zitakuwa zimejaa furaha kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa kutokana na kile walichokuwa wamekifanya katika ulimwengu. Allah tujalie katika hao. Imekuja kwa nakra, tumeelewana eh? Watankiru fi surura, na kutumika nakra katika neno surura liifadati ta'dhimi wa tafkhim, kwamba watakuwa na furaha kubwa katika nyoyo zao, furaha ambazo mwanadamu hajakukutana nayo katika maisha yake yote ya dunia, lakini siku hiyo kwa yale aliyoyafanya duniani na kukutana na Mola wake, kulindwa na shari ya siku hiyo nzito, lakini na kupewa nuru katika uso, furaha zao zitakuwa ni kubwa katika nyoyo zao na katika vifua vyao. Allah tujalie katika hili. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na atawalipa Allah kwa sababu ya kule kuvumilia kwao walipokuwa duniani, kwa sababu ya kule kusubiri kwao walipokuwa duniani, jannatan, watalipwa wao mabustani, wa harira, na watavishwa hariri, mavazi ya hariri. Haya ndiyo malipo ya subra. Walisubiri nini duniani? Nani aweza akatuambia siyaki ya aya wanaonyesha, Allah anaonyesha walisubiri juu ya nini? Nani atatusaidia? Allah anasema wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na watalipwa kwa sababu ya vile walivyosubiri na kuvumilia duniani, watalipwa pepo na mabustani na kuvishwa mavazi ya hariri. Subira gani walifanya mpaka ikawa hivi? Nani atatusaidia? Kama siyaki za aya zinavyoonyesha.
Naam, walisubiri juu ya nini? Kumtii Allah na kuyacha maasi. Alhamdulillah. Naam, Sheikh wangu, dhiki na shida walizokuwa wakizipata kwenye nini? Kwenye kumtii Allah. Naam, mwingine? Naam, mzee Sakasaka. Kwenye kulingania. Wanasubiri yale wanayolingania, wanasubiri maudhi yale. Asante. Mwingine? Naam, nyote mmepata, nyote mmepatia, lakini takaa mtiririko wa aya mpaka tuone subra hapa, hiyo ni subra ya aina gani? Naam, walifanya subra katika kuwalisha maskini na mayatima. Asante. Hili ndio jawabu ambalo hasa linaendana na aya, mtiririko wa aya. Mashekhe, kutoa kitu kumpa mtu wataka subra ya hali ya juu. Umechuma kwa jasho lako, kwa nguvu zako, kwa mipango yako, alafu utoe mfukoni umpe mtu ambaye si ndugu yako wala si mwanao, wataka subra ya hali ya juu. Na huyo mwenye kufanya hivyo yawezekana wala kipato chake sio kikubwa cha kumfanya mpaka ampe mwenziwe. Yawezekana kipato chake cha kawaida, lakini akasubiri katika shida ambazo, kwa sababu waweza ukampa mwenzio, lakini kumbe ada za wanao pia hujakamilisha kule, lakini wasema kwamba ngojea nimpe huyu yatima, ngojea nimpe huyu maskini, huyu mtoto wangu ada yake ndani ya wiki hii nitajitahidi nipate. Wasubiri, wamsubirisha mwanao kwa ajili ya kumtekelezea haja yake maskini wakati ule wa uyatima. Wasubiri wewe kula pizza na machaza kwa sababu umemlisha maskini. Wasema leo bajeti yangu ya pilau, ngoja niikate kidogo, wanangu watakula pilau wiki ijayo inshallah, ngojea hiki kidogo niwapelekee mayatima, mimi nitakula ugali au nitakula miogo hapa nyumbani. Yataka subra ya moyo, sio jambo la rahisi hilo. Na watu wengi wamefeli hapo. Hata mtu kama ana uwezo hawezi kumtanguliza mwenziwe au kushirikiana mwenziwe kwenye shida ya chakula, akatangulizia yeye mwenyewe na familia yake kwanza kuliko hata yatima. Ona, sasa nikiwapelekea wale wanangu huku wameshazoea mchana wale, asubuhi wale, jioni wale, wapate pocket money kubwa tu ya kwenda. Sasa nikipeleka kule, ngojea ngojea kwanza niangalie. Kila siku hazijai, ngojea ngojea niangalie. Kila siku hazijai, ngojea ngojea. Watu wengi wako hivi, lakini wale wanaotoa Allah anawasifu kwamba watapata nuru ya uso siku ya Kiyama na watapata furaha ya moyo bima sabaru, kwa sababu ya vile walivyosubiri katika kuwalisha wale wenye kuhitaji. Allah tujalie katika hao. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na atawalipa yeye Allah kwa sababu ya vile walivyosubiri, jannatan, atawalipa pepo, wa harira, na kuvishwa mavazi ya hariri. Wa albasahum fiha alhariri, na Allah atawavisha humo mavazi ya hariri kama ilivyokuja katika baadhi ya ayat, walibasuhum fiha hariri, mavazi yao peponi itakuwa ni hariri. Hariri ndiyo vitambaa ghali na vyenye thamani kuliko vyote, tunaweza kusema hivyo. Lakini peponi atavishwa hata maskini. Angalia namna ya Allah tabaraka wa taala alivyojalia uadilifu wake. Maadamu aliingia katika pepo, mavazi ya peponi hakuna Mavazi ya ovyo ovyo, mavazi ya watu wa peponi itakuwa ni hariri, walibasuhum fiha harir. Allah tujalie katika hao. Kwa hiyo hao ndio watu wema ambao watakuwa katika nyumba bora, watakuwa na matunda humo, watakuwa na vyakula humo, watakuwa na vinywaji humo. Fa innal jannata la tusamma janna illa wa fiha kullu asbabi raha, kwa sababu pepo haitwi pepo isipokuwa lazima kuwe na vitu vyote vya kuleta raha kwa mwanadamu, kama alivyosema Allah, wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhu al-a'yun, humo peponi mtakuwa na yale ambayo yanafurahisha nafsi na yanatia ladha macho. Ndiyo vitu peponi, ukiangalia wewe wapata ladha, ukitaka unakula, ukitaka unakunywa. Ndiyo maisha ya peponi. Muttakiina fiha ala al-araik, watajiegemeza katika pepo hiyo juu ya vitanda. Al-araik jamu arika, arika kama vile masofa yale, watakuwa wamejiegemeza katika masofa, wameegemea. Muttajiina fil janna, watakuwa wamejibwaga humo na kujilaza. Ala al-asirati muzayyana, katika vitanda na masofa yaliyopambwa. Bifakhiri thiyabi, yamepambwa na nguo za kifahari, kama tulivyosema al-araiki jamu arika wa hiya sarir, nayo ni kitanda au sofa ambalo litakuwa katika mapepo ambayo wanadamu watakuwa wameingizwa. Allah tujalie pepo hizo. Naam, muttakiina ala al-araiki, watakuwa wamejilaza na kujiegemeza katika vitanda na masofa yaliyopambwa. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawatoona humo jua wala baridi kali. Maana yake hawatoona humo joto la jua wala hawatoona baridi iliyokuwa kali. Ay la harra wala barda lianna hawaha mu'tadilun fala harrun wala qar wa innama hiya nasamatun tahubu min al'arshi tuhyi al-anfas. Wanasema mufassirin, hakuna joto wala hakuna baridi humo, hakuna joto wala hakuna baridi humo. Hewa yake ni ya kati kwa kati, hewa yake ni ile hewa ambayo inavuma kwa upole kabisa, kwa maliwazo, ambayo ni hewa mwanana tunaweza kuita, sio ile ya kuangusha miti wala sio ile ya kutia ubaridi mpaka mtu anajikunyata. Ni ile hewa yake ya hali ya kati kwa kati. Ndiyo maana la yarauna fiha shamsan wala zamharira, kwa sababu jua la kazi gani tena? Jua peponi la kazi gani tena? Jua habari yake imekwisha. Katika moja ya faida za jua duniani, nani anaweza akatuambia faida ya jua duniani? Moja ya faida ya jua kutunisha mwili. Asante, mwili unakuwa imara kidogo. Zile nchi ambazo hazina jua hawana nguvu kweli. Naam, asante, barakallahu fik. Mwingine, faida ya jua ni kurefusha, vinarefuka. Vitu vinakuwa vidogo sana. Kwa hiyo sisi Watanzania pia wafupifupi, maana tumekosa jua. Asante, barakallahu fika. Mwingine? Naam, kukausha mazao ambayo yanahitaji kukauka. Naam. Ehe, mwingine, kazi ya jua kwa ufahamu wako.
Naam. Eh? Mwanga. Kuleta mwanga. Asante. Ala kulli hal, naam Sheikh. Kukuza ni sehemu mojawapo ya kukuza mimea. Asante. Kuna ziada? Hizo zote ni kazi za jua ukiziangalia kuzozitaja. Tumeelewana eh? Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa kazi za jua, tumeelewana eh? Ni mazingatio ya dunia, hesabu za kidunia. Tumeelewana eh? Jua, mwezi pia inaenda mazingatio ya hesabu ya siku za kidunia, kwamba kupitia jua, kupitia mwezi, litaalamu adada sinina wal hisab, wallahu a'lam. Lakini hivi viumbe viwili jua na mwezi Allah tabaraka wa taala ameviweka, lakini kama nilivyosema pia ni nuru ya kuangaza dunia. Angalia unapoingia usiku, alafu angalia hata muashe majitaa ya kiasi gani, lakini mwanga wake hauwi sawa na mwanga wa jua, hauwi hata mfanye vipi. Lakini vile vile ukuaji wa viumbe pia unahitaji jua. Mmea ambao haupati jua, maana yake makuzi yake yatakuwa ni mabaya. Tunakula vyakula kwa sababu ya kupatikana jua na kupatikana kiza, vyote vinashirikiana hivyo. Bila ya kiza mimea haizalishi chakula vizuri, bila ya mwanga wa jua mimea haizalishi chakula vizuri. Ni vitu vyote Allah ameviweka kwa kusaidiana na kuhitajiana. Tumeelewana eh? Maana yake ili maisha yaende vizuri duniani lazima ipatikane jua. Maisha yako wewe na mimi yaende, lazima kupatikane jua. Tumeelewana eh? Lakini akhera, peponi, hakuna mahitaji hayo, vitu vyote tayari viko tayari. Jua lina kazi gani tena peponi? Jua lina kazi gani tena? Vitu vyote ni muhayyaa, vimeshaandaliwa, watu kustarehe tu. Hakuna sababu ya kutaka kujua leo ni tarehe ngapi au ni mwezi wa ngapi au ni juma ngapi. Hakuna hiyo. Vitu hivyo vyote vimefutika duniani kwa sababu ya mwenendo wa mwezi na jua, ndio tulikuwa tuhesabu hivyo. Lakini peponi, tunapoingizwa peponi, Allah tujalie katika hao, wataambiwa khuluda, haya kaeni humo milele, hakuna kufa tena. Na wa motoni nao watakapofika motoni, Allah tuhifadhi, wataambiwa khuluda wala mauta baada, ishini humo milele, sasa hamna kufa tena. Maana yake hakuna kuangalia leo juma ngapi peponi, hakuna leo juma ngapi, hakuna tarehe ngapi, hakuna mwezi wa ngapi, maana vitu hivi vyote vinaendana na jua na mwezi. Lakini vile vile peponi hatuna haja ya kukausha kupitia jua. Vile unavyotamani ndivyo kitu kinavyokuwa kinavyokujia wewe, unavyotamani wewe kuwa peponi. Ukitaka kikavu kitakuja kikavu bila kuwepo jua. Ukitaka kitosatosa kitakuja tosatosa bila ya jua. Kwa hiyo hakuna haja tena ya jua hivi kuanika mpunga wako ukauke ndio upeleke mashine. Ah, huko hakuna mambo hayo tena. Kwa hiyo jua kwake ni huko huko duniani. Au wakati huu nasikia baridi sana, ungepata mwanga wa jua hapa au miale ya jua, kule limetuniwa, hali ya kule Allah ameituni inaendana na furaha ya binadamu aliingia kwenye pepo, sio kama mukayafati za huku IC. Ukiwasha ikifika 24 watakaorudisha baada ya muda urudishe ikiwa 19. Ukiwasha ikiwa 19 baadaye watakaozidisha hiyo 25. Kule Allah ameweka hali ya peponi inaendana na upendo na mahitaji ya mwili wa kila mwanadamu ambaye yuko mule. Hakuna haja ya zidisha punguza, zidisha punguza. Kwa hiyo vyovyote havihitajiki tena huko. Allah anasema la yarauna fiha Shamsan wala zamharira, hawataona humo jua wala mwezi, kwa baadhi ya akwali wa ulama. Zamharira wako waliofasiri kwamba ni mwezi, ala kulli hal, lakini asili yake ya tafsiri yake, la yarauna fiha shamsa, hawatoona humo joto la jua wala zamharira wala baridi iliyokuwa kali. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, na vivuli vyake vitakuwa karibu na wao, watu wa peponi. Vivuli vya miti ya peponi vitakuwa karibu nao wao. Wadhullilat qutufuha tadhlila, na watarahisishiwa matunda yake humo katika pepo. Maana yake ukilala una uwezo wa kuchuma tunda, ukikaa una uwezo wa kuchuma, ukisimama una uwezo wa kuchuma. Wadhullilat qutufuha tadhlila, imerahisishiwa matunda yake kwa watu wa peponi, imerahisishwa sana kuyapata kwake, sio huku mpaka utafute kigovya na utafute malingoti mawili yaunganishe ndio upate pera la kule kileleni, unganishe nyingine haijafika. Au kwa wale wenye misuli wale, atafute gongo zito ndipo achuche aanguze. Tabu yote yani kule hakuna tabu kule. Wewe ukijiambaraza kidogo au ukijitambaza kidogo, basi lile embe linakuja mpaka pale. Kama bwana mmoja anaitwa Duko. Duko hii ni lugha ya Kimombasa au Pite. Bwana huyu alikuwa ni mvivu kupitiliza. Sasa yeye anapofika kwenye utafutaji wa matunda kama hivyo, wenzie ndio wamwangushie, alafu wamkusanyie yale matunda wampelekee pale alipokaa. Na akifikishiwa pale alipokaa Duko, pia ashiria, maana watu wainue tunda lile waliingize mdomoni, pia kupeleka mkono akachukua pale pale, pia ashindwa auza kwamba ingiziwe. Kwa hiyo akiingiziwa yake na mdomo tu, wamemchuchia juu, wamemkusanyia, wamemsogezea. Lakini watu wa peponi sio maana watakuwa maduko. Watu wa peponi Allah tabaraka wa taala atawafeva kwa sababu walitumia jitihada kubwa duniani katika utafutaji wa radhi za Allah tabaraka wa taala, kujipinda usiku na mchana kufanya ibada na kutafuta radhi za Allah. Kwa hiyo Allah na yeye atawarahisishia, hakuna tena kufanya juhudi. Ushakuwa peponi, juhudi za nini tena? Juhudi za nini tena? Juhudi ushazimaliza duniani. Kule wewe ni kuneemeka tu na kusogezewa ulipo. Hakuna kuosha vyombo, hakuna kusugua sufuria, hakuna kubeba kuweka vizuri kwenye mesi yako, hakuna sijui kwenda. Wewe ulipo vitakufuata, wewe ulipo vitakufuata. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, vivuli vyake pepo hiyo vitakuwa karibu na wao, watu wa peponi. Saa yote mtu uko kwenye kivuli kizuri, anaishi vizuri. Wadhullilat qutufuha tadhlila, imekuja kwa mafuulu mutlaka liifadati tawkid, kwa sababu dhullila ni fi'li madhi mabniyun lilmajhul watau alamatu ta'nith, kutufu ni naibu lfa'il marfu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahira ala akhirih wa huwa mudhaf wa ha mudhafun ilayhi. Tadhlila ni maf'ulun mutlaq mansub jia litawkidi ala naib alfa'il, imeletwa kujiatilia msisitizo ya ile naibu fa'il. Tumeelewana eh? Maana yake wadhullilat qutufuha tadhlila, na matunda yake pepo hiyo yatarahisishwa sana kwa wao kuyapata.
Yatarahisishwa sana, yatakuwa karibu sana wao kuyapata. Utakavyokaa hutoweza, hutoshindwa kulichuma tunda utakavyokaa. Ukisema umekaa kitako, basi mti wake utasogezwa karibu, upeleke mkono tu uchukue. Hata ukitaka kuwa duko, tumeelezea kisa cha duko sasa hivi hapa, eh? Tumeelezea kisa cha duko kwamba yeye alisogezewa mpaka karibu, pia alishindwa kuinua kupeleka mdomoni. Sasa wewe hata ukitaka kuwa duko kwamba tunda limesogezwa liko hapa, uchume utie mdomoni, ukapenua mdomo wako tu, pia utaingiziwa, kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala anawapenda waja wake waliojipinda duniani kwa mali na hali katika kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Wayutafu alaihim, imeleka aya hiyo, eh, imeleka aya. Wayutafu alaihim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, na watazungushiwa wao. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, watazungushiwa, watapitishiwa wao vyombo vya fedha, vyombo vilivyotengenezwa na kunakshiwa na fedha, ndio zile sihafu, zile sahani za vyakula na matunda, sio mabati mabati haya na maplastiki maplastiki haya, min fiddatin, vilivyonakshiwa kwa fedha vizuri, ambavyo vitakuwa vyombo hivyo vimejazwa vyakula, tumeelewana eh? Matunda hayo, wayutafu alayhi, ndio watapitishiwa, kama vile mlivyokuwa kwenye hadhara, kuna wahudumu maalumu. Nyinyi wenyewe mmekaa tu, wajua ukialikwa wewe ni bosi, huwezi kualikwa alafu ukafika pale ukawa wewe ndio mwandazi sasa, kila mmoja ajiangalia. Wewe umealikwa, ukitakaa pale utapitishiwa sihafu zile, pleti zile, lakini pleti zenyewe zile min fidda, Allah anasema zimenakshiwa vizuri kwa fedha. Wa akwabin, na watazungushiwa na kupitishiwa maglasi. Akwab jamu kub, kub, glasi zile zilizojaa vinywaji, kanat kawarira, ambazo zinatokana na vigae. Vigae manake ni glasi za kaure. Sisi kwa watu wa pwani twaita kaure. Chombo cha kaure huwezi kuwekewa wewe kapuku kapuku unapokuwa mgeni kwa nyumba ya mtu wa pwani, mpaka ukiona mama wa pwani atoa sahani yake ya kaure au kikombe chake cha kaure. Nyinyi wengi watoka bara mjui maana ya kaure, lakini watu wa pwani hawajui anazungumza nini. Wewe mgeni unaokuja kwenye nyumba ya mtu wa pwani ukatolewa sahani ya kaure au glasi ya kaure au kikombe cha kaure, wewe ni mtu mwenye thamani kubwa sana, mtu muhimu sana, maana hakinywewi pale. Watoto sengine hata baba wa watu pale aliona maplastiki pale nyumbani, mume apewa chai na kikombe cha plastiki au kikombe cha bati kama enda chooni, lakini akija mgoni, mama achacharika, enda saka huko chini ya mivungu, enda tu amejisahani, uwezekano mume pia hujayaona hata siku moja, wasikia tu magoli ya gongana kwa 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 vikombe, ukishangaa kumelikuwa vikombe vya kauri, kwa sababu kaja mtu ambaye ameheshimika kupitiliza siku. Vivyo vivyo hivyo peponi, walillahi almathalul a'la. Peponi hakuna vinywaji vitakavyonywewa na maplastiki wala mabati ya makombe ya mabati haya, kule ni kaure kuna mbele. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah anasema wayutafu alayhi bianiyatin min fiddatin, min libayani ljins. Tumeelewana eh? Min hapo imekuja libayani jins. Katika lugha ya Kiarabu Min inakuja kwa maana nyingi, kama anavyosema Ibn Malik, ba'id wa bayyin wabtadi fil amkina bimin wa kad ta'ti libad'i azmina. Min ina maana nyingi sana katika lugha ya Kiarabu, inakuja litab'id, inakuja libayani aljins, linakuja liibtidai alghaya thamania au makania, linakuja kwa maana ya ta'diya. Min inakuja kwa maana ya ta'lil. Ziko maana nyingi katika min, lakini min hapa wayutafu alaihim bianiyatin min fiddatin, hii ni min libayani jins, maana yake watazungushiwa wao watu wa peponi vyombo vya jinsia ya fedha, vyombo vyenye jinsia ya fedha, maana yake vilivyonakishiwa na fedha, vyombo ambavyo vitakuwa na vyakula, wa akwabi, na maglasi, kanat kawarira, ambayo ni ya vigae au ya kaure, glasi za kaure. Kawarira min fidda, vigae ambavyo au kaure ambayo min fidda, imenakshiwa na fedha vile vile, changanywa na fedha. Qaddaruha taqdira, walioipangalia vizuri mno, nakshi zake wamezipangilia vizuri mno, maana kile kikombe peke yake inakuliwaza, kile kikombe au ile sahani ya chakula chako peke yake ni starehe na kuangalia. Mtu waweza ukafurahishwa na chakula kwa sababu ya kile chombo. Huku kwetu pwani, watu wa pwani wanajua sana kuandaa, watu wa pwani wanajua sana kuandaa, lakini wengi wamekwisha, wamebakia hawa Gen Z hawa wajui chochote. Ni mtu wa pwani, lakini yeye na mbara wametofautiana majina, lakini sawa sawa. Watu wa pwani pamoja amekuandalia kwenye sahani yake ya kaure nzuri, wewe ukipengua ile sahani ina marembo rembo, kile chakula hata kama kidogo akiona kingi, kwa sababu waliwazika na zile marembo yale sahani. Lakini kabla ya hapo walikuwa na utamaduni wao wanaita makawa. Sasa hivi kuna mahotpot, makawa yamepotea kidogo, lakini chakula kimewekwa kwenye sahani nzuri, alafu kimefunikwa na kawa lililowekwa rangi nzuri na jina vile vile zuri la kawa hilo. Angalia namna anavyomkirimu mgeni wake. Lile kawa kwanza, kabla hujalifunua, limeandikwa karibu mgeni, jione kama uko nyumbani, au kula zangu zabibu utoe majibu. Wana maneno ya ajabu ajabu, walikuwa maneno ya ajabu ajabu sana. Sisi tumeyashuhudia hayo, nyinyi wengi hamyaoni sasa hivi hayo. Kwa hiyo lile neno peke yake kabla ya kupenua tayari waliwazika na kile chakula, hujajua kuna nini humo ndani. Ukilifenua kawa lile, kula zangu zabibu utoe majibu, wakuta na sahani nzuri kabisa. Hujaangalia hata chakula gani, wewe angalia nakshi ya kwenye sahani ya kaure. Sio wale ambao kuna wengine nao ni wakorofi kwenye maandalizi yao hayo, kajua na mgeni ambaye hampendi, waweza ukaandikiwa kawa nao kwamba ukushiba kwenu utashiba hapa. Kawa limeandikwa hivi, ukushiba kwenu utashiba hapa. Haya, utakuwa na mnacho hicho chakula mundani. Maana yake hata kama kidogo utakibakisha. Inawezekana umepikiwa robo kilo tu ya ugali, lakini ile kawa limevyoandikwa vile, aona hapa pana ugeni mzuri hapa, ukushiba kwenu utashiba hapa, alafu mimi malize chakula hiki. Kwa hiyo utakula kidogo, hata njaa bado hauma waache. Kwa hiyo vitu kama hivi Allah tabaraka wa taala peponi ameviweka, ni moja ya maliwazo na kumfanya yule mtu wa mule aliwazike.
Sahani na maglasi yale yana mapambo mazuri, achilia hicho kinywaji chenyewe, waliwazika na glasi na sahani, kabla hata hujaliwazika na hicho chakula chenyewe, hujatajua ni chakula gani. Allah tujalie kuingia katika pepo yake. Qawarira min fiddatin, vigae ambavyo vimenakshiwa na fedha. Qaddaruha taqdira, wamevipangilia mpangilio uliokuwa mzuri. Wayusqauna fiha kasan, na watanyweshwa watu wa peponi katika pepo hiyo kasan, na maglasi ya mvinyo, watanyweshwa katika pepo hiyo mvinyo. Kana mizajuha zanjabila, ambayo mchanganyiko wake ni karafuu. Unakunywa alafu unapata harufu ya karafuu, zanjabila. Tunaelewana eh? Harufu nzuri ya karafuu kama vile inavyonukia Zanzibar, lakini hiyo ya peponi itakuwa ni zaidi, harufu yake inavutia zaidi. Vinywaji hivi ladha yake kama tulivyoeleza darasa zilizopita kwamba harufu nzuri pia inatia hamasa na shauku ya kinywaji kile mtu. Wewe chukulia kinywaji chako kizuri, alafu chanuka vumba la samaki, eh? Pana utakunywa hicho kinywaji kizuri kimeandaliwa vizuri, lakini chanuka vumba la samaki au chanuka kinyesi cha ng'ombe au chanuka harufu yoyote mbaya, ukipeleka hivyo umeacha. Lakini kinywaji yawezekana wala hakina ladha nzuri, lakini wapende ile harufu yake, tukiweka hapa basi ile harufu ya kuvutia utia. Kama tulivyokuwa kipindi cha nyuma, miji yetu ya pwani, mabibi zetu wale walikuwa vyumba vyao taimu kama saizi vyanukia asmini na mauwaridi. Yaani watu wa pwani mashaallah, Qur'ani wameisoma vizuri na wameelewa. Kuna vitu vinaitwa asumini na kuna vitu vinaitwa vialua, mauwaridi. Hivi ilikuwa kipindi hicho hamna haya maperfume waliokuja sana, ilikuwa watu watumie, ilikuwa ni machache sana. Kwa hiyo vyumba vilikuwa vikinukishwa na maua haya. Bibi saizi kashaandaa chumba chake, kashatandika juu ya kitanda, kaeka shada lake la asmini na mauwaridi. Ukifungua mlango ukiingia tu wakumbana na harufu nzuri ya chumbani. Tumeelewana eh? Walikuwa ni wachawi hao wa bibi, sio uchawi huu mbaya, uchawi wao ulikuwa mzuri. Yeye mume kama katoka kazini akiingia mala atakwenda kaa kwenye kahawa mpaka saa 5 za usiku huko. Walikuwa wachawi hao, lakini uchawi wa halali. Chumba chako chanukia, umeingia saa 12 chumba chanukia, utakwenda kaa kwenye kahawa mpaka saa 4 za usiku? Lazima uje kule ndani. Leo vyumba vya leo vya wasichana wa leo, mpaka hivi nilivyokuambia, sufuria ya ukoko bado yuko kwenye meza ya ndani ya chumba, sufuria ya ukoko, chumba hicho hicho wanacholala, sufuria ya ukoko aliyopika asubuhi iko ndani chumbani mwake sasa hivi. Wewe ukitoka nje umevaa viatu, ukiingia ndani watakaoingia na viatu bado mna mchanga mpaka sasa hivi. Mume kwa nini aseme kaa kwenye kahawa mpaka saa 5 za usiku? Maana akienda tafuta usingizi huko, akijirudi zake ajimwage kitandani. Hawana ubunifu, wamekosa ubunifu kabisa wanawake, na ndio maana nyumba nyingi sasa hivi zinavunjika, bali waume wengi sasa hivi waweza ukaona kama wameifahamu dini kuoa wake wawili wawili, wake watatu watatu. Wengi sio kwamba wamefahamu dini, wengi wako kwenye kujaribu, labda nijaribu huyu mwingine atakuwa anajitambua, ngoja nikaoe mke wa pili, labda akienda kujaribu kuoa huko kakutana na kisabengo mwingine hajitambui, kashamuoa sabengo, aona ngoja nijaribu watatu. Vijana sio kwamba wapenda kuoa kwa sunna, wengi wao watakaopate sehemu yenye utulivu, lakini mtu ana mathna bado yuko kwenye kahawa vile vile, kwa sababu ni wale wale Bakari Ali na Ali Bakari.
Ndo wale wale. Lakini wale wabibi walikuwa wataalam sana, wanamroga mwanamume kwa uchawi waliopewa na Allah. Leo dada zetu wa leo uchawi wao ni ule wa kishirikina, kaagizwa kuku huko ambaye ndamtuliza mume, lete kuku, lete mayai visa manne, hatotoka nyumbani kwako. Hatotoka vipi na nyumba yanuka vibaya, chumba chanuka vibaya, asitoke vipi? Lete mayai visa, lete kuku aliofiwa na mkewe, lete hiki. Na kwa kuwa ni wapumbavu, hawajui thamani waliopewa na Allah katika kumtuliza mume, wanachukua wanapelekea watu kwenda kula vyakula huko na maji kuku, hali ya kuwa uchawi wanao wao wenyewe, washindwa kuutumia. Harufu nzuri ni moja ya kigezo cha kumtuliza mume pale nyumbani, bali ni moja ya kuhamasisha penzi la mtu na mkewe au mke na mume wake. Harufu nzuri na usafi. Wewe sio msafi, utaolelewa kila siku. Saa nyingine mume atashindwa kukuacha kwa sababu ameshazaa na wewe, aone huruma watoto wake, lakini utabadilishiwa wake wenzio kila taimu. Kaolewa huyu, kaka naye mwaka mmoja na nusu, kaona ni wale wale, kamtoa, kaleta mwingine ambao fulani kwa kuoa bwana, si mchezo yule. Au sio kwamba apenda kuoa, hajampata yule ambaye asifia sifa zao. Si mlisema nyinyi watu wa Tanga wajua mapenzi, yeye kaoa lakini hakuna chochote. Kaoa hao watu wa Tanga lakini hamna chochote bado. Mtu alala anuka malimao, anuka vumba. Sasa jiuliza, hayo ya kuwa wake wa Tanga wajua mapenzi ni yapi? Mbona huyu anuka malimao kitandani? Mbona huyu apige mswaki yuko kitandani? Mbona huyu Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatufundisha kwamba harufu nzuri ndiyo moja ya kichocheo katika jambo lolote. Hata kwenye kinywaji kikiwa na harufu nzuri, basi mtu anapata shauku ya kunywa. Hata chakula kikiwa na harufu nzuri, basi ndio mtu anapata shauku ya kukila. Hata mke au mume akiwa na harufu nzuri, ndiyo mwenza wake kuvutika kuwa naye karibu wakati wote, ndiyo mwenza wake kupata hamasa na hofu ya kuwa naye wakati wote. Wayusqauna fiha ka'san, na watanyweshwa humo mvinyo, kana mizajuha zanjabila, ambacho mvinyo huo mchanganyiko wake ni karafuu. Aina fiha, hali ya kuwa hiyo ni chemchemu katika pepo hiyo, tusamma salsabila, ambayo inaitwa salsabila. Salsabila maana yake ni kile kinywaji ukikiweka hapa chakeleza tu, hakina kuumiza, sio kama vile gongo. Gongo sio salsabila. Wale wanywaji wa gongo wenyewe wakwambia, wakinywa gongo mtu mpaka kwanza aelekee upande maalum, kwa sababu sura yake atakavyoikunja unaweza kusema akapigwa ngumi ya moyo, na kainywa kidogo tu, yani labda kwenye kifuniko cha hii chupa ya maji ya safi, kifuniko hiki akinywa nusu yake gongo, huo uso atakaokunja utamshangaa. Ndio maana angalia watu wengi wanaoshutumiwa kunywa gongo, angalia sura zao zimezeeka kabla ya wakati wao, kwa sababu kila wakati uso kaukunjwa akinywa, anywa kifuniko tu kakunja uso. Kwa hiyo ile tabia ile inaenda mpaka ule uso unazoea tabia hii, lakini sio kinywaji hicho cha peponi ambacho Allah amekisifu kwamba tusamma salsabila, kinaitwa salsabila, maana yake kinaitwa kinywaji laini chenye kupita kwenye koo bila ya usumbufu wowote. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie katika hawa waliowasifu, atujalie kuipata pepo yake, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.